Sallam Mendes ana ushauri kwa baadhi ya wasanii ambao mambo hayaendei vizuri katika career zao. Kupitia Twitter hivi karibuni ameandika ujumbe huu akisema, muziki ulivyo unaweza kuwa na talent lakini ukakosa kitu kinaitwa bahati. Ushauri wangu, kama umefanya muziki kwa muda mwingi na hujakulipa, geukia upande wa pili wa management, sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo na muziki kwenye industry yetu. Happy New Year. Huu ni ujumbe ambao of course ni general tu, lakini nahisi Sallam ana make sense hapa, kwa maana ya kwamba kuna wasanii ambao kabisa unaona kwamba ana upeo mkubwa sana anapokuwa anaongea masuala ya muziki, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba katika career yake ya muziki ni kama vile mambo hayaendi vizuri. Ni msomi, anauelewa, ana exposure na anafaa kabisa kuwa manager, lakini ameng'ang'ania ama anajaribu bahati yake katika muziki, lakini haijawahi kuwa bahati yake. Kwa hiyo Sallam anasema kwamba muziki sometime huwa ni bahati tu, kwa maana ya kwamba kuna wengine sio kwamba wana talent kihivyo, lakini akifanya tu jambo anatusua, yule anafanikiwa. Wapo ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini bahati mbaya ni kwamba hawana bahati kabisa katika muziki. Sasa hawa anasema kwamba ni bora wakageukia upande mwingine wa kuangalia namna ambavyo wanaweza kusimamia pia wasanii kupitia exposure ambao wanayo. Watu wanasemaje hapa? Anasema unaweza ukawa sawa kwenye swala la bahati, lakini vipi ukiingia upande wa pili management, yani management mambo yakagoma tena. Mwingine anasema hakunaga swala la bahati kwenye maisha na kwenye muziki. Ni hivyo hivyo, ukiwa na adabu, juhudi, usikivu na uvumilivu plus kipaji, unatoboa kweupe mapema. Neno bahati hakunaga hilo kwenye muziki. Mwingine anasema kweli kabisa, nakubaliana na wewe, kuna wanamuziki kama Belle 9 na Mavoko ni mfano katika hili. Sasa nataka nikuulize wewe, katika wasanii ambao wanaweza akawa katika hii category anayozungumzia Sallam kina nani? Wasanii ambao unaamini kwamba muziki haujafanikiwa lakini wanaweza kuwa mameneja wazuri sana. Nataka nione majina yao katika sehemu ya comment. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.